Je, ushawahi kufikiria kumkopesha Mungu? Imagine unamkopesha anayemiliki fedha na dhahabu, na yeye ndiye aliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Katika maandiko matakatifu Hagai sura ya 2 mstari wa 8 imeandikwa, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa namna ya kumkopesha Mungu ni kumhurumia maskini, maana imeandikwa katika maandiko matakatifu Mithali sura ya 19 mstari wa 17, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa fadhili yake. Ndugu mpendwa, kanuni hii ina apply kwa watu wote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe Mhindu, kanuni hii ina apply kote. Ukiitumia kanuni hii ukamhurumia maskini kwa moyo wako wote, na Mungu atakulipa fadhili zake. Asante kwa kunisikiliza.